Vita. Inyasio wa Loyola alizaliwa kupigana vita dhidi ya shetani mwovu kwa ujasiri, shupavu na unyenyekevu wa moyo akajitoa maisha yake yote kumtumikia Yesu. Oh, ni raha, ni raha, ni raha, ni raha, oh, ni raha, ni raha kumtumikia Yesu. Oh, ni raha, ni raha.
Mapendo daima, Mungu ni mwema kila wakati. Basi niseme kwa namna ya pekee tumekusanyika hapa kwa lengo moja mahususi la kumbukizi ya miaka 500 ya uongofu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ambaye tunajua wazi kwamba maisha ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola aliishi maisha yake sisi kama vijana. Tumesikia kutoka kwa Father Ray wakati wa session ya kwanza akiongelea kuhusiana na mabadiliko katika maisha yetu. Na tunapoongelea kuhusiana na mabadiliko, tunaona wazi kwamba Mtakatifu Inyasi wa Loyola ndiye wa kwanza sisi kama vijana tunayepaswa kumwiga katika mabadiliko. Ray alisema namna unavyoingia ndivyo namna unavyotoka. Namna unavyoingia inadetermine kwamba wewe utatoka vipi. Namna unavyoyaendea maisha inadetermine kwamba wewe utatoka vipi katika maisha yako. Lakini kwa namna ya pekee pia leo tunaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Toma, na tumeyachagua masomo hayo kwa maana kwamba hata jina langu naitwa Didmus, maana Toma pia yeye aliitwa Didmus. Ndiyo maana kwa namna ya pekee tunaadhimisha watu hawa maarufu, Mtakatifu Inyasi wa Loyola, lakini pia tukimkumbuka Mtakatifu Toma. Lakini tunaporejea katika Injili ya leo, hadithi ya Toma aliyekuwa na mashaka juu ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Kijana kama sisi, kijana ambaye hakuamini kwamba Kristo amefufuka, anataka atie kidole chake, aangalie kwa macho yake mwenyewe ili aweze kuondoa doubt katika maisha yake kwamba Kristo amefufuka. Lakini pia sisi kama vijana pengine hatuna tofauti na Toma mwenyewe, tuna doubt katika maisha. Mtizamo wetu wa maisha hautofautiani na wa Toma. Tuna mashaka katika maisha, lakini tunajua wazi kwamba katika maisha yetu ya kila siku kuna nguvu unapomgusa mtu. There's a power of touch in our lives. Mtu unapoumwa mgongo unaenda physiotherapy. Ukisikia shingo imekaa vibaya unaenda unasema anataka ninyolewe, lakini baada ya kunyolewa basi nataka uniguseguse kidogo, unifanyie massage. There is a power of touch in our lives. Lakini sio lazima kugusa ili kuamini, lakini tunaweza kuamini pasipo kugusa. Wapendwa wa Mungu, wapendwa vijana, tunaadhimisha maisha ya Toma Mtume, lakini sambamba na hilo tukiadhimisha pia Mtakatifu Inyasi wa Loyola ambaye yeye aliyapata mabadiliko ya kweli yapata mwaka 1521 na leo ni mwaka 2021. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kila sababu ya kuadhimisha miaka 500 ya uongofu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Watakatifu wanaanguka mara 99, wanainuka mara 100. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake, kwa ubatizo wake katika kanisa, anaitwa kuwa mtakatifu. Hakuna anayeshuka kutoka mbinguni akiwa mtakatifu. Hakuna anayezaliwa akiwa mtakatifu.
Watakatifu huwa wanaanguka mara 99, lakini siku zote huwa wananyanyuka mara 100 wakimsifu Mwenyezi Mungu. Wapendwa wa Mungu, tunasoma maandiko matakatifu sisi kama vijana. Udhaifu wa Musa ulikuwa ni hasira. Udhaifu wa Musa ulikuwa ni hasira, lakini Mwenyezi Mungu alimgeuza kuwa mtu mpole kuliko watu wote duniani. Watakatifu siku zote wanaanguka mara 1000, lakini tunajua wazi kwamba wao wananyanyuka mara 2000. Udhaifu wa Ibrahimu ulikuwa ni woga. Mara mbili alidai kwamba mke wake alikuwa ni dada yake, alikuwa anaogopa. Lakini tunamjua kwamba yeye Ibrahimu pamoja na udhaifu wake wa woga, Mwenyezi Mungu alimjalia kipawa na ndiye tunayemjua leo kama baba wa imani. Twafaa kujiuliza kwamba wewe udhaifu wako uko wapi? Lakini Mwenyezi Mungu anakuita wewe pamoja na madhaifu yako ili uweze kusogea katika ule utakatifu. Tunajua vyema historia ya Daudi. Daudi ambaye yeye alikuwa mzinzi, lakini alifanywa mtu aupendezaye moyo wa Mwenyezi Mungu. Jiulize kwamba wewe una madhaifu gani, kwa sababu kila mmoja wetu anaitwa kuwa mtakatifu. Sauli tunayemjua leo, yeye alimwasi Mwenyezi Mungu, aliwatesa Wakristo wengi, lakini ndiye Paulo aliyeongoka, tunamsikiliza kila mara tuendapo kanisani. Jiulize kwamba wewe madhaifu yako ni yapi? Tunamjua hata Simoni Petro alikuwa na madhaifu, alimkana Bwana wetu Yesu Kristo, lakini Mwenyezi Mungu alimuinua. Ninachotaka kusema, wapendwa wa Mungu, vijana wenzangu, kila mmoja kwa namna aliyonaye mwenyewe anaitwa kuwa mtakatifu pasipo kujali kwamba hapo nyuma nilikuwa hivi, lakini Mwenyezi Mungu anakuita kama wewe ulivyo. Sitaachia hapo. Padre Ray alikuwa anasema hata Mtakatifu Inyasi wa Loyola mwenyewe alikuwa na mapungufu yake katika maisha. Yeye alikuwa ni kijana aliyependa mazoezi ya silaha. Yeye ni kijana ambaye alikuwa ni handsome, lakini pia alipokuwa katika mapigano, sio kwamba alikuwa anapigana tu ili ashinde, alikuwa anapigana ili awavutie warembo waliokuwa naye karibu, ili anapopigana akashinda apate umashuhuri. Tunaambiwa kwamba alipokuwa anatafuta umashuhuri huo, basi ndipo alipopigwa risasi, na wakati huo huo tufe za mzinga zilipita katikati ya miguu yake na kumjeruhi mguu wa pili. Alikuwa akitafuta umashuhuri. Sisi wote tumepitia mashuleni, wakati mwingine tunapocheza mpira wa miguu huwa tunacheza sio kwa sababu tunataka kufunga, sio kwa sababu tunataka magoli, lakini tunataka wale wanaotuzunguka, wale warembo, basi watushangilie tupate umaarufu. Na hayo Inyasi wa Loyola aliyapitia. Kila mmoja wetu kwa namna ya pekee anaitwa kuwa mtakatifu. Kutoka yeye kuwa Inigo aliyependa maisha ya starehe, aliyependa maisha ya anasa, Mwenyezi Mungu anamteua kuwa mtakatifu. Ndiye tunayemjua kama Mtakatifu Inyasi wa Loyola leo. Kila tukienda kanisani, baada ya komunyo tunasali, Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe. Hiyo ndiyo sala ya uongofu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Kwa nini tusimpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani? Vijana, mbona mnaniangalia? Yaani nyimbo zote ninazoniimbia, yaani hauwezi ukanirudishia. Tumpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani. Wapendwa vijana, tunapojifunza kutoka kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, mabadiliko yake ya kweli yalitokea pale alipobebwa na askari wa Kifaransa mwaka Wa kwanza ukapona. Ulipopona akaona kwamba yeye anatembea mguu mmoja ni mfupi na mguu mwingine ni mrefu, kwa hiyo akaona kwamba atatembea akiwa anachechemea. Akawaomba wale waliokuwa wanamuuguza wauvunje mguu wake ili aendelee kuwa mtanashati, angalau hata basi akitembea wasichana wazuri wamuone. Wakauvunja ule mguu, wakauunga, lakini hakukuwa na mafanikio. Ndiyo maana unapotizama filamu yoyote ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, alikuwa anatembea mguu mmoja huko chini na mguu mwingine huko juu. Lakini katika kuuguza majeraha yake alipona taratibu sana, akaomba riwaya mbalimbali. Yeye alikuwa ni mtu wa kupenda kusoma vitabu, alisoma vitabu vya dhahania ama riwaya za dhahania. Alipenda sana kusoma riwaya za kimapenzi, alipenda kusoma riwaya za kishujaa, akaomba apewe vitabu hivyo. Mimi ninakuambia vijana wa leo, ungekuwa wewe ni Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ungeomba bundles. Lakini kwa bahati mbaya, wakati wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola hakukuwa na bundles. Akaomba vyote hivyo, hizo riwaya zikakosekana. Badala yake akapewa vitabu vya maisha ya watakatifu na vitabu vya maisha ya Kikristo, na hapo ndipo uongofu wa maisha yake unapoanzia. Tuna mambo mengi ya kujifunza, japokuwa tunapitia mengi katika siku za nyuma, katika historia yetu, tunaamini kwamba tunaweza tukayageuza maisha yetu. Uongofu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola unaanza baada ya yeye kusoma maisha ya watakatifu. Jiulize kwamba wewe uongofu wako utaanzia wapi? Lakini tunapojiuliza kwamba uongofu wako utaanzia wapi, yafaa kujua kwamba Inyasi wa Loyola anapopata uongofu huo, basi ndipo mwanzo wa kufikiria kuanza shirika la Yesu, shirika ambalo sisi tunaamini kwamba tunampata Mwenyezi Mungu kupitia yote. Usipoweza kumpata Mwenyezi Mungu kupitia dini, usipompata Mwenyezi Mungu kupitia uimbaji wako, usipompata Mwenyezi Mungu kupitia vitabu ama madaftari yako, usipompata Mwenyezi Mungu katika kuwatibu watu uliopewa na Mwenyezi Mungu, usiende kanisani, kwa sababu hautampata huyo Mwenyezi Mungu. Siku moja nilikuwa napita pita mahali fulani Nairobi. Sasa katika kupita mahali fulani Nairobi, nilikuwa nimembeba kijana mwingine ambaye ni mseminari wa shirika letu. Ilikuwa yapata mwezi wa 3 mwaka jana, na kuna kijana mmoja wa shirika alitutembelea kwenye nyumba yetu, akaniomba nimpeleke kwenye kituo cha mabasi ili aweze kupata basi lake. Nikamchukua asubuhi saa 10:30 nikampeleka kwenye kituo cha basi. Nilipomfikisha katika kituo cha basi, basi tukamwambia wewe, safari njema ya kuelekea Uganda, wacha sisi turudi. Tulipokuwa tunarudi, vijana wenzangu, nilikuwa nimekaa na huyo mseminari siti ya pembeni tu, ninaendesha gari. Tukafika katika sehemu fulani, tukakutana na dada mmoja mzuri, mrembo. Natumai hata Inyasi wa Loyola angekutana naye angeappreciate akasema kwamba kwa kweli lazima tumpate Mwenyezi Mungu kupitia yote. Basi nikamkuta yule msichana alikuwa amevaa vizuri sana, lakini sketi yake ilikuwa fupi. Hii yapata majira ya saa 11:10. Usiniangalie, ni ukweli. Kama wewe huamini kama ni ukweli, fuatilia. Nikafika, huyu kijana akaniambia, unajua mimi wanapendaga kuniita brother. Bro, usisimamishe gari hapa, kwa sababu hapa ni mahali ambapo ni very dangerous. Wewe ukisimamisha gari shauri yako. Nikamwambia unajua nini, tumpate Mwenyezi Mungu kupitia yote. Nikasimamisha gari. Huyu dada akaja taratibu kabisa, majestically akaniambia, bro, nimekaa hapa tangu jana usiku, hakuna ambaye amenibariki hata kidogo. Wewe ni wa kwanza kunibariki, tafadhali bro nibariki. Nikamwambia huyu mseminari ni kweli lazima nibariki.
Katika kuendelea katika mazungumzo yetu, tukaendelea, tukaendelea. Nikamuuliza swali, nikamwambia, kwa nini unafanya hiki ambacho unakifanya asubuhi ya leo? Akaniambia, mimi nimesoma accounts, nimemaliza, na baada ya kumaliza nimekosa kazi. Ndiyo maana ninaamua kufanya ninachokifanya. Nilipata kakazi kidogo, baadaye mwezi wa tatu korona ikaingia na korona ikaondoka na kila kitu. Ndiyo maana ninafanya hiki ambacho ninakifanya ili niweze kufanya nini? Kujipatia kipato. Nikamwambia mseminari, wewe ingia siti ya nyuma, wacha nimbariki nani? Wacha nimbariki huyu dada. Tukakaa tukaongea. Siku hiyo nilikuwa nimesoma misa Jumapili mahali, nikawa na shilingi 1000 ya Kenya, hiyo ni kama shilingi 20,000. Nikachukua tena nikamwambia, basi wewe uendelee kubarikiwa, lakini nikampiga somo nikamwambia ni lazima umpate Mwenyezi Mungu kupitia yote. Akaondoka, akafungua mlango wa gari. Wakati anaondoka akaniambia, kaka, nimesahau. Nikamwambia, umesahau nini? Naomba namba yako ya simu. Nikamwambia kimeumana. Huyo mseminari amekaa anasikiliza tu, nafikiri hata alikuwa amekaa ile siti ya nyuma anapiga rozari. Basi yule dada akafunga tena mlango akaondoka, na mimi nikamwambia, dada, umesahau. Akaniambia, kaka, ni nini unataka kunibariki? Nikamwambia hapana, naomba tena namba yako ya simu. Akanipatia namba yake, nikaisave jina lake, nikamuuliza unaitwa nani? Akaniambia naitwa Martha. Basi tukaendelea, sio kuna Martha huko eh? Tulivyozidi kuendelea, wapendwa wa Mungu, nikarudi nyumbani, sote tukaelekea. Ikafika, ilikuwa mwezi wa 8, ikafika mwezi wa 11 saa 6 ya usiku, huyu dada ananipigia simu, ananiambia, tafadhali bro, naomba kuja nizungumze na wewe siku fulani. Nikamwambia unakaribishwa sana, lakini akaniambia, kaka, naomba nikuulize swali, hivi umeoa? Nikamwambia la, mimi ni bachelor, kwa hivyo sijaoa. Akaendelea, lakini nikamwambia usiwe na wasiwasi. Alipoingia kwenye jumuiya yetu akakuta kila mmoja kwenye kona ni wanaume tu wanapita wanafanya kazi, wanaume wanapita wanafanya kazi. Akaniuliza, kwani hii nyumba mnakaa wanaume? Nikamwambia tulia, unajua Nairobi kuna baridi, pata kikombe cha kahawa. Alipopata kikombe cha kahawa akaniambia, kaka, mimi nilipata kazi na sasa ninalipwa shilingi 70,000 ya Kenya. Kwa hiyo mimi nimekuja kutoa shukurani kwa sababu siku ile wewe ulinibariki. Sasa swali la kukuuliza wewe ni kwamba wewe unajua mimi ni father, wewe unajua ninayekuwa naye kwenye gari ni mseminari. Hivi ungenikuta asubuhi ya saa 11, tuimagine niko pale Sinza, ukakuta gari imesimama, unajua huyu father ndio alikuwa ananihubiria. Conclusion yako, hitimisho lako lingekuwa nini katika maisha yako wewe kama kijana? Sema yule father ni mnoma. Ndio hitimisho lako la kwanza. Lakini katika maisha yetu, mimi kama padre sikumwambia mimi ni father. Sababu ya mimi kutomwambia mimi ni father, ningemwambia mimi ni father, anajua mafadha huwa hawaoi, angekimbia na mimi nisingeweza kumsaidia katika maisha yake. Yule dada akamaliza kikombe cha kahawa akachukua kingine. Alipochukua kikombe kingine, basi alikuwa na mkoba wake, kipima joto, sio kipima corona, kipima temperature, anatembea nacho kimekunjika kidogo. Akaniambia nina ujumbe wako. Akaniambia tangu siku ile tumekutana, mimi baada ya kupata kazi, basi mimi nimekutana na kijana mzuri mtanashati, na ndoa yangu itakuwa tarehe ya 3 Disemba. Father akaniambia, bro, hii ndio kadi yako, karibu sana kwenye event. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu, kama alivyofanya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ni lazima kumpata Mwenyezi Mungu kupitia yote, pasipo kwanza kujali kwamba wewe ni padre umevaa kanzu, wewe ni padre umevaa stola, wewe ni sister umevaa shela. Ni lazima kumpata Mwenyezi Mungu kupitia yote kwanza. Ukifika wewe kavae stola yako, wewe kavae shela yako. Hayo ndiyo maisha ya Ukristo.
Nikapokea kadi yangu, nikahudhuria hiyo sherehe, ilikuwa tarehe ya 3 Disemba. Lakini kabla huyu dada ya kuondoka, nikamwambia umesema unapita wanaume tu. Unajua mimi ni padre wa kanisa Katoliki. Wote unaoona huku ni mapadre na waseminari. Mimi nikifikiri kwamba ninapojitambulisha mimi ni padre, basi nitakuwa kwamba naendelea kufanya nini? Kuongeza roho ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Dada wa watu akaanguka, akapiga chini, nikatafuta sinia, nikaanza kumpepea kwa sababu ameanguka. Wapendwa katika Kristo, ni lazima kumpata Mwenyezi Mungu kupitia yote, katika kazi ambazo tunafanya, katika masomo yetu, katika kuwabadilisha wengine. Kumsogeza mwingine kwa Mwenyezi Mungu huwezi. Wapendwa katika Kristo, tunapofungua mwaka huu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, tujifunze kufanya kazi ya ziada, magis. Tujifunze kumpata Mwenyezi Mungu kupitia yote. Tuwasogeze wengine kwa Mwenyezi Mungu. Basi unajua mimi nilikuwa naonyesha lakini huwa siongeza, acha nimalizie. Siku moja korona ilipoanza, mama mmoja aliumwa vibaya sana, akafikiri kwamba labda amepata kirusi cha korona. Yeye alikuwa anafikiri tu. Na wakati huo huo baba mwingine na yeye alikuwa anaumwa sana. Basi huyu dada alipoingia hospitali akakutana na wataalamu wa maabara. Basi aliambiwa na daktari, basi ukitoka hapo inabidi labda uende upime malaria. Wale wanaosomea udaktari huwa wakipima malaria wapimagi kwa macho, kila mtu wanachukua kwa, si ndio? Basi huyu dada alipoingia maabara akakutana na huyu mtaalamu wa maabara akamwambia, dada, umeambiwa upime malaria, inawezekana kwamba una malaria. Basi akachukua kidole chake. Alipochukua kidole chake akatoboa kidogo tu, unajua inauma kidogo. Sasa huyu mama wa watu nakwambia alipiga yowe, alipiga kelele huku akitoka nje akikimbia, na yule mwanaume alikuwa hapa naye anasubiri kuingia maabara. Akamwambia imetokea nini? Akamwambia niliambiwa nikapime malaria. Basi story ikaendelea, mwanamke anaenda kufikiri. Basi akamuuliza sasa ikatokea nini? Akamwambia yule kaka, mimi nilipoambiwa kwenda kupima malaria, basi yule mtaalamu wa maabara aliondoka na kidole changu, amekata kidole changu, alikuwa amekificha akionekani, huku akimwambia nilikatwa kidole. Basi yule kaka yeye alikuwa anaumwa tu. Daktari akamwambia inawezekana labda kuna UTI au labda kuna kitu kingine. Kwa hiyo yeye akaambiwa, wengi watoto kwenda kupima choo, akaambiwa unapima choo, unapima na mkojo. Sasa aliposikia huyu mama aliambiwa akapime malaria, alafu yeye anaambiwa akapime mkojo. Mama watu alikatwa kidole. Sasa huyu kaka alikatwa nini? Basi wapendwa wa Mungu, tunapoendelea na sherehe ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, tukumbuke kwamba ni lazima kuwatia wengine moyo pale tunapoona kwamba hawana moyo, wamekata tamaa, mabadiliko ya kweli hayawezekani, lakini tukijua wazi kwamba sisi tunapata roho ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola kumpata Mwenyezi Mungu kupitia yote. Herini sana kwa sikukuu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Thank you for watching Miito Jesuit AOR. Don't forget to subscribe.
Yesu, oh, ni raha, ni raha, ni raha, ni raha, oh, ni raha, ni raha kumtumikia Yesu, oh, ni raha, ni raha, ni raha, ni raha, oh, ni raha, ni raha kumtumikia milele.